Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Saumu Rashidi, ni katibu mkuu wa chama cha United Democratic Party UDP.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, uchaguzi mkuu tayari umeshamalizika na sasa awamu ambayo inaendelea na madaraka tayari inaendelea. Ningependa kufahamu nini hatma ya UDP baada ya uchaguzi?
Ukisema hatma maana yake yani tuseme hatma, yani hatma yani inasema kama vile mwisho mwisho. Labda tuseme nini matarajio ya UDP baada ya uchaguzi?
Naam.
Sisi tunachoamini kwamba mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Uchaguzi uliokuwa umefanyika mwaka 2019 kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika, ambao ndio ulikuwa unafuatiwa na uchaguzi mkuu. Na sisi kama chama chetu kwenye vikao kiliridhia kushiriki chaguzi zote. Na kama ambavyo umesema, tulishiriki uchaguzi wa mwisho ambao ni uchaguzi uliofanyika Oktoba 28 mwaka 2020 umekwisha. Kwa hiyo kama chama tunaamini kabisa hatujafanya bado kikao cha tathmini ya uchaguzi kwa sababu ambazo ziko nje kidogo ya uwezo wetu, lakini tutakaa kama chama kwa mujibu wa katiba yetu, tutafanya vikao vya chama kwa maana ya halmashauri kuu ya chama itafuatiwa na kamati kuu kufanya na tathmini ya uchaguzi ili tuone ambacho kilijitokeza, nini changamoto na mapungufu ambayo yako ndani ya chama, tutachukua jitihada za kuyarekebisha, na ambayo yako nje ya chama basi tutafanya consultation na mahali ambapo panastahili ili tuweze uchaguzi mwingine unapokuja tuweze kufanya uchaguzi ambao utakuwa ni mzuri zaidi.
Tumeona katika uchaguzi uliopita pia idadi ya viti vya bunge kwa Chama cha Mapinduzi imekuwa ni kubwa sana. Upinzani mnakwama wapi? Mmeshindwa kupata hata kiti kimoja cha ubunge? Mnakwama wapi?
Kwanza kabisa mimi siamini kama kuna chama cha upinzani, yani siamini kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, vyama vyote vinajulikana ni vyama vya siasa. Kwa hiyo hakuna chama cha upinzani, labda tu ni hiyo yani kauli ya kusema kuna vyama vya upinzani. Mimi labda niseme vyama vya ushindani ama vyama mbadala, yani kwamba tunashindana. Na hiyo ukisema kwamba tumekwama kupata, kuna baadhi ya vyama vimefanikiwa kupata wabunge, tumeona ingawa kwa ushiriki ambao yani kuna baadhi ya vyama vimepata viti vichache zaidi. Sasa kwa kuwa ni vyama vingine siwezi kuvisemea, ila mimi kwa mtazamo wangu ndio maana nimesema sisi kwa mujibu wa utaratibu uliopo ndani ya chama chetu kiukweli hatukufanikiwa kupata mbunge, na ndio maana nikasema tutakuwa na vikao vya kufanya tathmini kama chama, tulikwama wapi, tatizo lilikuwa nini, na hapo sasa tutakapokuja na ile tathmini tutajua ni kwanza tutakuwa na sababu kwa nini hatukufanikiwa kupata mbunge. Inawezekana tukawa tunalaumu mahali pengine, kumbe tatizo liko ndani ya taasisi yetu, kwa maana ya vyama labda hamkujipanga, hamkuweka wagombea wazuri zaidi, lakini pia hata sheria mbalimbali za uchaguzi labda baadhi ya wagombea wanakuwa hawazielewi. Kwa hiyo ni muhimu sasa hivi labda tutakuja tena kuongea hapo baadaye tutakapokuwa sasa tumepata maamuzi ya vikao vya chama, kwa nini hatukufanikiwa kupata na nini matarajio yetu katika uchaguzi unaokuja.
Ningependa pia kupata tathmini yako au ningependa kupata maoni yako. Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnakuwa chama chenye ushawishi mkubwa katika nchi yetu kama vilivyo vyama vingine vikubwa, Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Mapinduzi? Mmejipanga kwa namna gani kuhakikisha kwamba mnakuwa mna ushawishi mkubwa kama ambao vyama hivyo vingine vilivyovitaja vimekuwa vina ushawishi?
Kwanza kabisa ukiongelea CHADEMA na ACT, mimi naona kwa upande wetu kama UDP havijawahi kufikia ushawishi ambao ulikuwa nao UDP. Katika vyama ambavyo vilikuwa na sauti kubwa, vilikuwa na nguvu kubwa ni UDP. Na hii nguvu ilitokana na ile sauti ya kuwatetea wananchi wanyonge wa Tanzania. Kwa mfano, ulipokuwa unaongelea masuala la kumtetea mkulima wa pamba, unaonekana kabisa wewe ni UDP, kumtetea mfugaji, kumtetea mkulima wa mazao Ya korosho na kadhalika. Hiyo ndio sera yetu kubwa. Kwa hiyo sisi kama chama tunahitaji sasa kuendelea kuhubiri hii sera yetu ambayo ni ya kuwatetea wananchi wanyonge. Kwa hiyo sasa ni kuangalia mikakati gani tutatumia na ushawishi gani tutatumia ili sasa wananchi wazidi kuona kwamba chama chao bado kipo na ndio mkombozi na mtetezi wa kweli ndani ya nchi hii. Lakini tunapoongelea kwenye masuala mazima ya kuwatetea wanyonge, kuna baadhi ya mambo ambayo tumeona kabisa katika awamu hii yamefanyika na yameweza kuleta tija kwa wananchi wa Tanzania, lakini tunahitaji kama UDP kupata sauti ya chama kama UDP ili sasa tuweze kupaza sauti. Kwa mfano kwenye masuala bado ya kuwatetea wakulima, tunaona bado kuna changamoto kubwa za kupaza sauti ya wakulima. Kwa mfano sasa hivi unakuta kuna hii ya stakabadhi ya lani. Kwa hiyo kwa kweli inakuwa yani kwa sisi kama chama tunaona bado kuna changamoto kubwa, kwa sababu unakuta wakulima kwanza hawana uelewa na wanatakiwa kufanya nini, na wanapokuambiwa labda kwenda kulipia wakati mwingine kwenye hivi vyama vya ushirika vya AMCOS na nini, wanaona kama bado kuna ile sintofahamu. Kwa hiyo ni suala zima la kuona sisi kama taasisi ya UDP tunaweza kufanya nini ili kuweza kuendelea kupaza sauti zetu, na ndio sababu kubwa iliyopelekea UDP kusimamisha wagombea wa ubunge wengi, kwa sababu tuliona mahali pekee ambapo tunaweza kupaza sauti ni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu huko ndo kuna sheria ambazo zina mapungufu. Kwa hiyo wangeingia wabunge wengi wa UDP, tunaamini kabisa wangekwenda kuitetea sera yetu ya UDP ya kuwatetea wananchi wanyonge na hasa wakulima na wafugaji wa nchi hii.
Pia tumeona baada ya uchaguzi mkuu kuisha, Chama cha Demokrasia na Maendeleo kiligomea matokeo mazima ya uchaguzi. Ningependa kupata maoni yako. Ni nini maoni yako, msimamo wako kuhusiana na swala la Chadema wa kugomea matokeo ya uchaguzi?
Kwenye yani, kwa kuwa mimi sio msemaji wa Chadema, kiukweli hapo napata changamoto ya kujibu kwa nini waligomea uchaguzi. Lakini mimi kwa upande wangu naona tu ni kutokomaa kidemokrasia, kwa sababu uchaguzi ni kama mpira. Dakika 90 zikiisha atajulikana mshindi ni nani. Lakini wakati wote mnapoingia kwenye mechi, kila mmoja anaamini kwenye kushinda. Na inapotokea mwenzako kashinda, mpe mkono, jipange kwa mechi ijayo. Ndicho ambacho tunataka kuviasa hata vyama vingine kwamba tujifunze kukubaliana, yani tujifunze kukubaliana pasipo vurugu ama pasipo fujo yoyote, kwa sababu tunaamini kabisa inatokea sasa hivi vyama vingi vinaona kwamba yani wasiposhinda wao ndo wanaanza kutoa sababu kwamba hapa kulikuwa na fujo, kulikuwa na, yani hivyo. Lakini wakati waliposhinda hatukuona mambo kama haya. Kwa hiyo niseme tu ni swala la kujifunza ukomavu wa kisiasa ili maisha yaendelee. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzoni, mpira ni dakika 90, mwisho wa siku lazima apatikane mshindi.
Awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Rais ilimalizika mwaka jana, ambayo ilipelekea kufanya uchaguzi mkuu mwingine ambao sasa ni awamu yake ya pili. Ningependa uzungumzie utendaji wa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kipindi cha awamu ya kwanza na kipindi hiki kinachoendelea. Utendaji wake unauonaje katika maendeleo mazima ya taifa letu?
Kwa kweli, yani hapo bila kupepesa macho wala kumung'unya maneno, watoto wa mjini wanasema, kwa kweli utendaji wa Mheshimiwa Rais Magufuli umekuwa yani ni mfano wa kuigwa. Yaani sasa hivi dunia nzima kwanza inamuongelea Rais wa Tanzania kwa maana ya Rais Magufuli kwa namna ambavyo uendeshaji wa serikali yake umekuwa ni ule wa kuwainua wanyonge. Na ndo kama nilivyosema mwanzoni, ndo sera yetu ya UDP. Kwa mfano, swala zima la elimu ya kutolewa elimu bure, hiyo ilikuwa ni sera ya UDP. Na wakati ule nakumbuka ilikuwa tukinadi majukwani hao chama tawala wakati mwingine walikuwa wanasema yani wanawadanganya, haiwezekani, utapata wapi hela za kuendeshea elimu ukatoa bure? Yani ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini tulikuwa tunasema tuna rasilimali ndani ya nchi yetu, zikisimamiwa vizuri, ina maana hili swala linawezekana.
Baada ya kuingia tu Rais Magufuli, nakumbuka ni ile miezi ya mwanzoni kabisa ya alipochaguliwa mwaka 2015, alitangaza na alianza na hiyo sera ya elimu bure. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli sisi kama chama kwanza tunatambua, tunathamini na tunamuunga mkono kwa yale ambayo yanalifanya taifa kuonekana kwamba lina uwezo wa kujitegemea. Sasa hivi nchi yetu imepiga hatua, iko katika uchumi wa kati. Silele mama pamoja na kwamba walianza watangulizi wake ambao walikuwepo kabla yake, lakini sasa hivi alivyokuja yeye, yani tumeona kabisa kwanza hata kwenye kulipa kodi sasa hivi wananchi wanaanza kuzoea ile ulipaji wa kodi, kwamba mamlaka zinazohusika na usimamizi wa kodi zimekuwa zikitoa elimu na wananchi wanaendelea kuwiwa kutoa kodi kwa sababu wanaona yanayofanyika, kwamba wanayaona yani kwa uhalisia, kama ni elimu inatolewa bure, kama ni miundombinu inajengwa, kama ni yani vitu vingi kwa kweli vinaonekana. Kwa hiyo hata namna ambavyo utekelezaji wa mambo mbalimbali yani unaonekana kiasi kwamba huwezi ukamdanganya mwananchi, bwana tunataka kufanya hivi, akati anaona hela zinaliwa. Hata unaona wanaokula mali za umma wamekuwa wakiwajibishwa. Kwa hiyo tunaona tu kwamba mambo mengi yanafanyika ambayo sisi kama chama kwa kweli tunahitaji kumuunga mkono na kumtia moyo ili aendelee na haya anayoyafanya, ili sasa tuweze kuwa ni taifa la mfano. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kusimamia suala zima la muungano wa nchi yetu. Bado muungano uko imara. Sisi kama chama tunaona muungano wetu bado uko imara, lakini kubwa zaidi ya yote ni ulinzi wa amani ya nchi yetu. Tunahitaji kuwa na taifa ambalo lina amani muda wote, kwa sababu tunahitaji maendeleo, lakini amani ikivurugika hata sekunde moja tu, haya maendeleo kwetu yatakuwa hayana thamani, wala tutakuwa hatujui tena nini maana ya maendeleo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeendeleza kulinda huu msingi wa amani ni kutokana na kiongozi wetu ambaye yuko madarakani, lakini pamoja na sisi kwa maana ya Watanzania wote tumeendelea kushikilia huu msingi wetu ili tusiweze kutetereka na tuweze kufikia malengo yetu ya kuwa taifa ambalo linajitegemea kiuchumi. Lakini sasa hivi katika njia tunayotembea tunahitaji kabisa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ili azma na ndoto yake iweze kufikika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.